Faqala al-Jami' waffaqahu Allah ta'ala, akasema al-Jami' waffaqahu Allah ta'ala, mas'ala ya 17, wayukrahu at-tadhhiyatu bidhati aibin khafifin. Wayukrahu at-tadhhiya, na panatiwa ukaraha kumchinja mnyama bidhati aibin khafifin, mnyama mwenye aibu hafifu, mwenye aibu hafifu. Wayukrahu at-tadhhiya, na panatiwa ukaraha kumchinja bidhati khafifin, mnyama mwenye aibu hafifu. Bidhati khafifin, mnyama mwenye aibu hafifu. Wayukrahu at-tadhhiyatu, na panatiwa ukaraha kumchinja bidhati khafifin, mnyama mwenye aibu hafifu. Yaani kwamba ana aibu lakini aibu yake haizuilii kufaa kumchinja, haizuilii kufaa kumchinja. Kwa hiyo mnyama wa sampuli hiyo ni karaha kumchagua, kwa sababu kilichokuwa bora ni mtu kuchinja mnyama aliyesalimika usalama wa moja kwa moja, aliyeepukika na aibu, aliyeepukika na aibu, kama alivyosema Imam An-Nawawi rahimahullah akizungumza mfano wa maneno kama hayo ambayo tumeyasema. Wayukrahu tadhhiya, na panatiwa karaha kuchinja bima fihi aibun yasir, kwa yule mnyama ambaye kuna aibu ndogo, kuna aibu ndogo. Mfano aibu gani? Mfano wa aibu gani? Imam An-Nawawi akapigia mfano kal kharqa, kal kharqai. Al kharqa ni yule mnyama ambaye masikio yake mawili yametobolewa. Kal kharqa, kama mnyama aliyetobolewa masikio, huyo tunasema ana aibu, lakini aibu yake yani haitii dosari nyama yake wala haiti, yani aibu hii ni ndogo, sio kubwa sana. Kwa hiyo kumchagua mnyama ambaye masikio yake mawili yametobolewa, yana mitobo fulani, wako wanyama sampuli mbuzi au ng'ombe. Kwa hiyo mnyama wa sampuli hiyo kumchagua ni karaha, lakini ukimchukua ni jaiz. Lakini al-afdal, kilichokuwa bora ni kumwepuka mnyama wa sampuli hiyo. Mfano wa aibu nyingine ambayo ni hafifu, mfano wa aibu nyingine ambayo ni hafifu, tunaweza kusema hiyo ya kwanza ni al-kharqa, aliyetobolewa masikio, au al-maqtu'atu al-udhun qalilan, yani kuna baadhi ya wanyama anakatwa masikio kidogo, halikatwi sikio lote, bali anakatwa kidogo sikio lake. Huyo pia ni karaha kumchagua, lakini ukimchagua ni jaiz, lakini ni karaha kumchagua mnyama wa sampuli hiyo. Au mnyama ambaye Fi qarniha kasrun ghairu muathir, yani kwenye sikio lake, katika ile pembe yake kuna kumevunjika kidogo kule mwishoni, lakini hakuathiri kitu. Lakini vile vile mnyama ambaye tamshi mashyan tabiiyan, anatembea ni matembezi ya kimaumbile kabisa ya mnyama, lakini fiha arajun khafif, lakini ana nini? Anatembea kama kilema kwa mbali mfano wake, au yule mnyama ambaye na nyinginezo katika aibu ambazo ni za kawaida, ni hafifu. Kwa hiyo mnyama wa sampuli hiyo kumchagua ni jaiz maa alkaraha, lakini kuna ukaraha. Kwa hiyo kilichokuwa bora ni kumwepuka. Hiyo ndio maana haya maneno, li'annahu naqsun fil hadi wa yukrahu at-tadhhiyatu, na panatiwa ukaraha kumchinja bidhati aibin khafif, mnyama mwenye aibu hafifu, aibu ndogo. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hilo, li'annahu naqsun fil hadi, ni kwa sababu hayo ni mapungufu katika hicho kichinjwa. Wa qad qala ta'ala lan yanala Allah, Allah hatapata luhumuha, ile nyama yake, wala dimauha, wala damu yake, walakin yanaluhu taqwa, lakini Allah anataka ucha Mungu kutoka kwenu, ndio anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah, lan yanala Allah luhumuha, Allah subhanahu wa ta'ala hatapata au hahitaji katika hiyo vichinjwa vyenu, luhumuha, nyama yake, wala dimauha, wala damu zake huyu mnyama, walakin yanaluhu taqwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwa nyinyi ucha Mungu. Kwa hiyo hapo tunastafiri kuwa Allahu azza wa jalla ghaniyun 'anil a'mal, an a'malina adh-dhahira. Allah ni mkwasi, wala hana haja na matendo yetu ya nje. Kwa hiyo Allah hahitaji nyama wala hahitaji damu, bali anahitajia takwa ambayo iko ndani ya nyoyo zetu. Kwa hiyo hapo maana yake tunatakiwa nini? Nastafidi hapo kwamba nini? Wujubu al-ikhlas fil udhiyya, wujubu ikhlasu niyyati lillah fil udhiyya la mujarrad adh-dhabh. Tunawajibika sisi tutakase nia zetu wakati wa kuchinja, si kuchinja tu kimazoea. Tusichinje kimazoea, bali tutakase nia zetu. Wallahi hapo mahala muhimu sana. Lakini vile vile tunajifundisha at-taqwa hiya al-asasu fi qabuli al-a'mal. Cha Mungu ndio nini? Ndio msingi madhubuti wa kukubaliwa matendo yetu. Sio kitendo kile unachokifanya tu basi kwamba ndio kinatosheleza kuchinja. Hapana. Je, unachinja ukiwa na takwa? Kama alivyosema Allah, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika anawakubalia Allah kutokana wale waliocha Mungu. Fi maulama wakatafsiri fi dhalika al-amal, katika hiyo amali anayoifanya, akiifanya hali ya kuwa ameambatana ucha Mungu itakubaliwa, wa illa hatakubaliwa. Kwa hiyo taqwa hiya al-asasu fi qabuli al-a'mal, ucha Mungu ndio msingi wa kukubaliwa matendo. Vile vile tunastafidi katika hiyo aya, tunastafidi katika hiyo aya, tunastafidi faida gani pia? Hizo ni baadhi ya faida.
Hizo ni baadhi ya faida, na wengi wanaochinja wanasahau haya masala. Wengi wachinjaji wanasahau haya masala, wanachinja kimazoea kabisa. Yeye akadhani kwamba akishamwaga damu ile kwa kisu chake pap kamchinja, basi kadhia imeishia hapo. Je, unapochinja hapo moyo wako ukoje? Una takwa? Una ikhlas? Nia yako ni ipi unapochinja? Allahu akbar. Sasa hapa unatakiwa uzifahamu nia ambazo wewe unatakiwa ufungamane nazo wakati wa kuchinja. Sije ukanunua pesa ukanunua mbuzi kwa pesa nyingi, alafu mwisho wa siku unachinja unatoka sifuru yadaini, unatoka ukiwa na sifuri kabisa, huna chochote ulichokipata. Hatari sana hiyo. Nia ya kwanza ambayo wewe unatakiwa uwe nayo, niyatu alqurbati lillahi wahdahu, nia ya kujikurubisha kwa Allah peke yake, kwamba uweke ndani ya moyo wako, mimi nachinja ili nijikurubishe kwa Allah, kwamba unachinja kichinjwa chako huyo mnyama wako kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, la riaa fiha wala summa, si kwa lengo la kujionyesha wala kusikika. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin, sema swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu vyote ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa viumbe wote. Kwa nia yako ni niyatu alqurbati lillahi wahdahu, nia ya kujikurubisha kwa Allah peke yake. Hiyo ni nia yako ya kwanza. Nia ya pili, niyatu ittibai sunnati nabi sallam, nia ya kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba unachinja iqtidaan bin nabi sallam, hali ya kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam ambaye amesema dhahar sallama bikabshain amlahain aqranain dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbara, rawahu al-Bukhari wa Muslim, kama tutakavyokuja kuona. Kwa hiyo weka nia ya kuchinja kwa lengo la kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nia yako ya pili hiyo. Nia ya tatu, nia ta'dhimi sha'airillah, nia ya kutukuza alama zinazoonyesha ukubwa, zinazoonesha uwepo wa Allah tabarak wa taala, alama inaonyesha Uislamu. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, hayo ni hakika yule atakayetukuza alama zinazoonyesha Uislamu, alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, hakika hizo ndio inatokana na nyoyo zenye ucha Mungu. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, Allah anasema hivyo kwenye Qur'an, tunatakiwa tuhudhurishe haya. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, hayo yote au hii, na yule anayetukuza ibada za Allah tabarak wa taala, sha'air Allah, maana zile ibada za Allah, fa innaha min taqwa alqulub, basi hayo ni katika unyenyekevu wa nyoyo. Uko kutukuza ibada za Allah ni katika unyenyekevu wa nyoyo. Kwa hiyo unatakiwa uchinje ukiwa na nia kwamba mimi nachinja huyu mbuzi wangu kwa lengo la kutukuza alama hii inayoonyesha uwepo wa Allah, alama hii kubwa ya Uislamu. Lengo lako liwe ni hilo, kutukuza nini? Sha'air Allah, alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, alama za Uislamu. Lengo lako liwe ni hilo. Lakini vile vile nia yako ya nne, ihya'u madha jamaa, ihya'u sunnati Ibrahim alayhi salam. Unachinja, lengo lako, nia yako ni kuhuisha sunna Nabiullah Ibrahim ambaye aliambiwa mchinje mwanawe, yeye akasadikisha ndoto. Allah akamwambia wafadainahu bidhabhin adhim, na tukampa fidia kichinjwa kilichokuwa kikubwa, kama ilivyokuja katika surati As-Safat. Lakini nia yako ya tano, niyatu shukrillahi ta'ala ala ni'amihi, Nia ya kumshukuru Allah juu ya neema zake. Udhuhia hii ambayo umeipata ni katika madhahiru, ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo kubwa. Liyashhadu manafi'an lahum, manafi'a lahum. Allah anasema kwenye Qur'an, liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudilia manufaa yao. Wayadhkuru isma Allah, na walitaje jina la Allah fi ayamin ma'lumat, katika masiku maalum. Ala ma razaqahum, juu ya vile ambavyo Allah amewaruzuku, juu ya nyama aliyowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, min bahimatil an'am, kutokana na wanyama wanaofugwa. Kwa hiyo hiyo ni neema, unachinja kwa lengo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokuneemesha kwazo kutokana hao wanyama na afya aliyokupa na mfano wa hayo. Lakini nia nyingine ya sita, niyatu tawassu'a ala al-ahli, nia ya kufanya ya kuwakunjulia watu wa nyumbani kwako na kuwafanyia ihsani watu wa nyumbani kwako. Wasadaqati ala alfuqara, na kuwatolea sadaka mafakiri. Nia yako iwe ni hiyo pia, mimi ninachinja ewe Allah ili niingize furaha katika nyoyo za watu wa nyumbani kwangu, mke wangu na watoto wangu, na mafakiri pia nitakawagea nyama, nachinja ili niwaingizie furaha wao. Nia yako iwe ni hiyo. Ama wewe utakapochinja adatan, kimazoea tu au kuiga tu kwa sababu wenzako wanaishi wanachinja, hapo ndugu yangu utatoka sifuri. Na hii ndio maana innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanakubaliwa kwa sababu ya nia. Nia zikiwa nyingi, nia inaweza kuwa nyingi, lakini ibada ni moja. Ndio maana ahlul ilm wanasema an-niyatu tijaratu ulama, nia ni biashara ya maulama. Maulama wao wanafanya ibada moja, lakini nia zinakuwa 10 zaidi ya moja, ibada moja tu. Kwa hiyo wewe utakapochinja, funga nia nyingi katika moyo wako, utapata kheri kubwa sana, utapata. Na hii ndio raha ya kusoma. Wewe unaweka nia mbili, mtu asina ilmu anaweka nia moja, lakini wewe unaweka nia 10 au 20 katika ibada moja tu, ukapata ujira mkubwa. Wazi?
Naam.
Huu ndio usomi. Wewe unatakiwa usome uwe hivi, usifanye na mtu mjinga.